Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Rayvanny Vanny Boy. Bwana Rayvanny amepata opportunity ya kwenda Kenya kuperform, na Rayvanny sasa amekuwa anapata sana show za kwenda Kenya mara kwa mara, yani hii ni kama mara ya pili hivi ndani ya mwezi mmoja huu Disemba. Rayvanny ameshaingia Kenya mara mbili kwa ajili ya kwenda kuperform, na this time around bwana ni kwamba kuna jambo ambalo limetokea kule Kenya katika moja kati ya interview ambazo Rayvanny amezifanya, ambapo unaweza kusema kwamba imewaacha watu wengi sana mdomo wazi baada ya Rayvanny kureveal kwa mara ya kwanza kabisa situation jinsi ilivyokuwa huko awali kipindi kile wanapitia changamoto. Unakumbuka kwamba Rayvanny na Diamond Platnumz bwana walishawahi kukutana na changamoto nzito sana, na ni kitu ambacho kilikuwa kinatishia hata career yao ya mziki kwa ujumla. So Rayvanny ameelezea situation jinsi ilivyokuwa na jinsi gani walikuwa wanataka ku overcome au kupambana au kukabiliana na hiyo changamoto ambayo ilikuwa inawasumbua kwa wakati huo. Moja kwa moja kupitia interview ambayo amefanya pale Nairobi, Kenya, ni kwamba Rayvanny amezungumza kwamba alikuwa kipindi walivyotoaga nyimbo ambayo inaitwa Mwanza au Nyegezi. Kama unakumbuka kuna ngoma ilikuwa inaitwa Nyegezi ambayo ilikuwa ni collaboration ya Rayvanny na Diamond Platnumz, lakini ile chorus ya ule wimbo kidogo ilikuwa iko very controversial, ni kutokana na kwamba maneno ambayo yalitumika katika ile ngoma yalikuwa kidogo yanaleta maswali mengi sana kwa watu wengi, kwamba ni kama maneno fulani hivi ambayo sio mazuri sana, na ukizingatia kwamba wasanii hawa bwana wana fan base kubwa, na katika fan base yao pia wapo mpaka watoto wadogo. Sasa ilizungumziwa hii mpaka bungeni, wakawa wanauliza kwamba je, utajisikiaje kama mzazi unarudi nyumbani kwako huko na wageni watu wako wa maana, alafu mwanao amesikiliza wimbo wa Diamond na Rayvanny unaitwa Nyegezi na chorus inaimbwa nyege nyege, oya kwetu Nyegezi na vitu vingine kama hivyo, ni kitu ambacho sio kizuri sana. Kwa hiyo ikabidi BASATA ifungie ile nyimbo, na baada ya hapo hawakupewa taarifa rasmi au kamili kwamba amefungiwa kwa muda gani. Hii issue iliwa stress sana, ukizingatia kwamba wao ni wasanii na wanategemea zaidi mziki kwa ajili ya kutengeneza fedha. Hivyo basi ikapelekea mpaka wakina hawa watu wakina Rayvanny na Diamond Platnumz wakawa wanafikiria kwamba nini wafanye ili mradi tu waendelee wahakikishe kwamba career zao zinaendelea ku keep going. Wakafikiria mpaka kuhama nchi, na nchi ambayo ilikuwa katika akili yao kwa wakati ule walikuwa wanataka wahamie nchini Kenya ili waweze wawe raia wa Kenya. Walikuwa wanatamani wajitahidi wapate uraia wa Kenya, wawe wa Kenya kwa ajili ya wao kupata fursa ya kuendelea kufanya kazi zao bila haya mambo ya kufungiwa fungiwa na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa Rayvanny ameamua kuireveal hiyo issue katika interview ambayo amefanya, na kuna page nyingi tu zimeripoti za ndani na nje ya nchi, yani za ndani hapa Tanzania kuna page za hapa Tanzania zimeripoti, lakini pia vile vile kuna page za nchini Kenya nazo pia zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ambayo Rayvanny ameizungumza. Hebu msikilize kidogo hapa Rayvanny.
Nilikuwa na stress sana kwa sababu tulikuwa tumefungiwa kufanya muziki, tuliperform ule wimbo wa Mwanza ambao
Umeona, anadai kwamba walikuwa na stress sana kwa wakati ule kwa sababu walikuwa wamefungiwa. Hii interview Rayvanny ameifanya Radio Citizen huko Kenya, na akaelezea hivyo kwamba walikuwa na stress kwa kipindi kile wakati wamefungiwa na serikali kwamba wasijihusishe na shughuli yoyote ile ya kimziki kama adhabu kwa wao kutoa wimbo ambao ulikuwa hauna maadili. Umeona bwana. So Rayvanny akaelezea hapa kwamba walifikiria mpaka wazo la kuhama nchi na wawe raia wa Kenya.
yeah. Kwa baada ya kufungiwa wewe na Diamond, yes. Sasa tukawa tumefungiwa kuimba muziki na nini. Sasa hapo Diamond akanipangia, unaona?
So actually hii issue ya baada ya wao kufungiwa bwana, hii issue ya wao kuhama nchi, mtu ambaye alikuwa ameisuggest alikuwa ni Diamond Platnumz. Yani Diamond ndo alisuggest hivyo kwamba kwa Rayvanny, bwana, unaonaje kama vipi tuhame nchi, tuhamie nchini Kenya.
Tuwe wa Kenya, tuchukue uraia. Yes, kwa tulikuja huku tulikuwa tunahangaikia tuwe raia wa Kenya. Lakini baadaye
Yeah, so lakini bahati nzuri ni kwamba serikali ikaja ikawafungulia, wakasamehewa, wakapewa huruma kidogo, wakasamehewa na wakaruhusiwa kuendelea na mambo mengine, na ile ngoma ikashushwa YouTube. And baada ya hapo katika walivyo baada ya hicho kifungo au hiyo adhabu ambayo walikuwa wamepewa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, basi moja kwa moja wakaitwa, wakawekwa sawa, wakazungumza na viongozi wa BASATA pale, and then baada ya hapo Ndipo jamaa ikabidi warudi sasa, wakaruhusiwa waendelee kufanya kazi, na katika kazi ambazo zilitoka baada ya ile ngoma ya Mwanza au Nyegezi kufungiwa, ikabidi watengeneze kolabo nyingine. Sasa kolabo ambayo ilikuja baada ya pale ndio ilikuwa balaa zito kwa wakati ule. Nazungumzia kolabo ya Diamond Platnumz na Rayvanny, ngoma ikawa inaitwa Tetema. Ilikuwa ni bonge moja la track, na mpaka sasa hivi imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimempa mafanikio makubwa sana Rayvanny. Imempeleka Rayvanny kimataifa zaidi, amepata kolabo na Maluma. Rayvanny mpaka amekuwa nominated kama featured artist katika ngoma ya Mama Tetema ambayo ameshirikiana na Maluma. Amekuwa nominated katika tuzo kubwa duniani za muziki, nazungumzia Grammy Award. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So ilikuwa ni kitu kama cha kuwafundisha hivi, lakini at the end of the day comeback yao ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu vile vile kwa hizi changamoto ambazo alizipitia, kwa sababu baada ya pale lilitokea jambo kubwa na zuri sana kwa Rayvanny.
Mtoto wenyewe na Diamond
Tuwe wa Kenya.
Tuwe wa Kenya. Yaani tuseme sasa hizi Rayvanny kama mngekuwa mmeendelea kufungiwa
Ingekuwa Mkenya manake.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema Rayvanny kwamba iwapo kama ile hukumu ya kufungiwa kufanya mziki ingekuwepo mpaka sasa hivi, yeye angekuwa ni Mkenya, kwa sababu alikuwa hawezi kukaa bila kufanya mziki, kwa sababu music ndo kitu ambacho kinachompa yeye earnings au ndo kitu ambacho kinamfanya yeye ana survive katika maisha yake ya kila siku. So kuna page nyingi sana huko Kenya pia zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna page ya Kenya wameripoti, wamesema kwamba Rayvanny discloses that he and Diamond Platnumz had pursued Kenyan citizenship in order to freely pursue their music endeavors. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Wakiwa wanamaanisha kwamba Rayvanny ameweka wazi kwamba yeye na Diamond Platnumz walishawahi kujaribu na kuthubutu kupata uraia wa Kenya ili waweze kufanya mziki wao kwa uhuru zaidi. Umeona bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Okay, so hiyo ni page ya nchini Kenya, ndio maana hapo imeandikwa kwa Kiingereza, lakini kuna page nyingine hapa wamekuja wamesema kwamba unaonaje tuwe wa Kenya, tuchukue uraia. Hilo ni wazo la Diamond Platnumz alimpa Rayvanny baada ya kuona kwamba wamefungiwa hapa Tanzania baada ya kuachia nyimbo yao ya Nyegezi. Okay, kuna page nyingine hapa ya Kitanzania wameripoti vizuri zaidi, wameandika hapa kwa urefu kabisa, kwamba Rayvanny ameweka wazi kwamba yeye na Diamond Platnumz walipanga kuomba uraia wa nchini Kenya baada ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuwafungia kutofanya show ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana mnamo mwaka 2018. Mnamo Disemba 18 mwaka huu mnamo Disemba 18 mwaka 2018 ni kwamba BASATA ilifikia maamuzi ya kuwafungia baada ya wasanii hao kutotii agizo kwa mamlaka zinazosimamia shughuli za sanaa nchini kwa kutokufanya vitendo vinavyokiuka maadili. Wimbo wa Mwanza ndio uliowaingiza matatani baada ya wasanii hao kuonekana jukwaani katika tamasha la Wasafi Festival mwaka 2018 jijini Mwanza wakitumbuiza wimbo huo uliokuwa umefungiwa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa hawa jamaa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. So ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba iwapo kama ile hukumu ingestick, iwapo kama ile hukumu ingestick mpaka sasa hivi, ina maana kwamba Rayvanny na Diamond wangekuwa wameomba uraia nchini Kenya, wamekuwa wa Kenya. Hapa tungebaki na Konde Boy maybe na Alikiba na wakina Marioo. Unahisi kwamba iwapo kama Diamond na Rayvanny wangeondoka wakawa raia wa Kenya, unahisi kwamba hapa Bongo nani angekuwa ndio msanii namba moja? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz ndio number one artist. Je, iwapo kama angeondoka na Rayvanny kwenda Kenya wakawa raia wa huko, unahisi hapa nani angekuwa namba moja kati ya Alikiba na Harmonize? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.